Ambaye yuko pembeni yako, mwambie mtenda miujiza yuko hapa leo. Mwambie yuko hapa leo. Haleluya. Halafu mwambie ni jambo gani ambalo limekuwa gumu kwako. Hebu muulize, ni jambo gani ambalo limekuwa gumu kwako? Yuko hapa kuleta suluhisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda wowote, ninamshukuru Mungu kipekee sana kwa nafasi nyingine ambayo amenipa kusimama katika madhabahu yake na kuweza kushirikiana pamoja kile ambacho ameweka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Natambua uwepo wa Roho Mtakatifu pamoja nami na natambua nafasi ya malaika ambao wapo hapa pamoja nami kazini kwa ajili ya kufanya kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako. Na kipekee sana namshukuru pia Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo nimepewa na mtumishi wa Mungu, baba yangu wa kiroho na mtume wa maono haya CRC, ambaye pia ni kocha wangu katika huduma. Haleluya. Ninamtukuza Mungu. Unaweza kumpigia Yesu makofi kwa kuheshimu nafasi yake ambayo Mungu amempa katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu kwa neno ambalo anaenda kusema nasi siku ya leo. Somo letu la leo kichwa chake kinasema ushindi wa vita vya kiroho pamoja na malaika. Ushindi wa vita vya kiroho pamoja na malaika. Haleluya. Ushindi wa vita vya kiroho pamoja na malaika. Na tutasoma neno la msingi kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 6, na nitasoma mstari wa 14 hadi 17. Fungua nami Wafalme wa Pili ile sura ya 6, nitasoma mstari wa 14 mpaka ule wa 17. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 14. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, mstari wa 16, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wao walio pamoja nao. Biblia inasema mstari wa 16, akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Mstari wa 17, Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akafumbua macho yake, akafumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunajifunza habari za vita vya kiroho? Vita vya kiroho ni muhimu sana kujifunza na kujua, kwa sababu ni vita ambavyo hauvioni kwa macho na haupigani kwa jinsi ya mwili. Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza. Haleluya. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza. Kwa vita vya kiroho ni muhimu ujue, na mambo ya ulimwengu wa roho ni muhimu ujue, kwa sababu vita tulivyo navyo hatupigani kwa jinsi ya mwili. Hatupigani kwa sababu tuna nguvu au labda tumepiga mazoezi ya kutosha tukaweza kuzishinda. Vita vya kiroho vinapigwanwa kiroho. Na vita hivi si vya kwetu, vita hivi ni juu ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati tunazoishi au nyakati tulizopo katika majira haya ya kanisa, napenda kusema ni nyakati ambazo nguvu ya Mungu inahitajika ili kuweza kudhihirisha ukuu wa Mungu. Haleluya. Sio nyakati za kwenda kwa maneno, sio nyakati za kwenda kwa kufikiri, Ni nyakati za kutembea katika nguvu. Na katika majira haya Mungu ameachilia, sio anaenda kuachilia, ameshaachilia nguvu kwa kanisa lake, ambapo Mungu amekusudia kanisa lake liwe suluhisho ya mambo yote au majibu yote yanayohitajika duniani. Haleluya. Ndizo nyakati tunazoishi. Kwa unapoendelea kuishi au unapoendelea kutembea na Mungu katika wokovu wako, ni vizuri uelewe majira tunayoishi. Ni vizuri uelewe nafasi yako, na ni vizuri uamue kutembea katika nguvu. Wakati mwaka huu unaanza, nilimwambia Mungu, katika majira haya ya nguvu, katika kutembea na nguvu zao kwenye ufalme wako ili kuleta suluhisho kwa watu, usinipite. Haleluya. Nilimwambia Mungu, fanya mgeuko wa kiungu kwenye kutembea kwangu na wewe na kutenda kazi kwangu na wewe, na nikuone kwa namna ya tofauti ukileta suluhisho kwa watu kupitia mimi katika jina la Yesu. Kumbuka kwamba sio kwa ajili yangu, wala chochote ambacho Mungu anakiachilia sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya kuleta suluhisho katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninaona Mungu akileta suluhisho katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 110, anasema uketi mkono wa kuume hata nitakapofanya adui zako kuwa chini yako, chini ya miguu yako. Uketi katika mkono wangu wa kuume, Mungu anasema hata nitakapofanya adui zako kuwa chini ya miguu yako. Tunaishi katika vita. Na hii vita, kwa nini nasema tuko katika vita na ni muhimu kujua? Kwa sababu Mungu hawezi kuachilia nguvu, wala hawezi kusema kwamba nyakati hizi ni nyakati za nguvu. Na Biblia haiwezi kusema kwamba ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu kama hakuna vita au kama hakuna kupigana. Haleluya. Kwa sio kitu cha kawaida, usichukulie kawaida. Na jiposition kabisa, usikae kwa namna ya kawaida katika wokovu wako. Kama kuna namna ulikuwa unakaa, kumbuka tuko katika vita. Na hii vita ili kuishinda inahitaji nguvu. Haihitaji maneno, inahitaji nguvu. Mwambie jirani yako, inahitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukisoma, tufungue pamoja neno la Mungu kutoka kile kitabu cha Marko. Tutasoma Marko 5 mstari wa kwanza. Lakini kabla ya Marko 5 mstari wa kwanza, nataka tusome Luka kwanza. Luka 8 mstari wa 22. Luka 8:22, Biblia inasema, nitasoma na kuendelea pale chini kidogo. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni, yeye pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala. Huyu ni Yesu. Alilala usingizi, akashuka tufani juu ya ziwa. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia, amka. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma. Kukawa na shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata amuru upepo na maji navyo vyamtii? Mstari wa 26. Wakafika pwani ya nchi na ya Wagerasi iliyoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu akapiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese, kwa kuwa umemwamuru yule pepo mchafu, kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule. Maana amepagawa nawe mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamwambia, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemuingia. Na ukisoma kwenye ile Marko sasa 5 ule mstari wa kwanza, anasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka chini ya Wagerasi, nchi ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chomboni, mara akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini.
Wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfungua tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Siku zote usiku na mchana alikuwepo makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata na mawe. Ukiendelea kusoma pale utaona anaendelea, anasema alipomwona Yesu alikimbia akasujudu mbele yake. Mwambie jirani yako nguvu. Haleluya. Hapa nataka nikuonyeshe vita tulionayo katika ulimwengu wa roho. Kumbuka Yesu alikuwa, ukisoma kitabu cha Luka tunaona kwamba Yesu alikuwa katika safari zake za kuhubiri Injili na kutangaza ufalme wa Mungu. Ukisoma kuanzia kile kitabu cha Luka, hiyo sura ya 4 kuanzia pale mwanzoni, utaona Yesu alikuwa anaenda kuihubiri Injili sehemu mbalimbali. Na moja ya sehemu ambayo alienda na wanafunzi wake, waliamua kuvuka na mashua ili waende kwenye nchi ya Galilaya, wanapaita kwa Wagerasi. Sasa alipofika kule, kwanza kabla hajafika kule, tunaona kwamba kulikuwa kuna vita katikati hapo. Biblia inatuambia kwamba mashua ile ikatokea dhoruba kali, na ile mashua ikaanza kupepesuka. Na ilipoanza kupepesuka, wakakumbuka kwamba wanaye Yesu ndani ya mashua. Wakaenda wakamwamsha Yesu, wakamwambia Yesu, tunaangamia. Tunaona Yesu akaamka na akakemea ule upepo wa bahari. Ni nini nataka uone hapa? Nataka uone baada ya Yesu kukemea ule upepo wa bahari, ule upepo wa bahari ulitulia na walisafiri wakaenda salama na wakafika. Lakini the moment wametua katika ule mji, walipofika tu, Biblia inasema wakamuona mtu ambaye alikuwa amefungwa, mtu ambaye alikuwa ana mapepo, mtu aliyeteseka muda mrefu, ambaye alikuwa na minyororo, amefungwa minyororo lakini hakuna tena mtu anayeweza kumfunga sababu alikuwa na nguvu nyingi. Alikuwa akifungwa hiyo minyororo anaikatakata na anakimbia. Watu wote wameshashindwa, yani hawana namna ya kumsaidia. Ameteswa, alikuwa anajikatakata. Biblia inatuambia kwamba alikuwa akikaa peke yake anajikatakata na alikuwa anaishi porini. Lakini alitokaje kule porini? Na mara tu Yesu alipofika, baada ya kuweka nanga na kushuka kwenye ile boti, alipofika tu pale, ni nini kilitokea? Yule mtu akatokea. Kumbuka kwamba Biblia inatuambia alikuwa anakaa porini na hamna ambaye alikuwa anaweza kumfunga, lakini akatokea na akamwambia, una nini nawe Yesu mwana wa Daudi? Nina nini nawe? Nina nini nawe Yesu mwana wa Daudi? Hii inaonyesha kwamba yale mapepo yaliyokuwa ndani, ile nguvu iliyokuwa ndani yake ilikuwa inatambua nguvu ya Yesu, kwamba sasa imeingia nguvu ambayo siwezi tena, iko juu yangu. Haleluya. Alikuwa amezoea kukamatwa na watu wa kawaida na kufungwa na katakata, anakimbia, lakini aliposhuka mwana wa Adam, mfalme wa falme, Yesu mwana wa Mungu, akasarenda. Biblia inatuambia akapiga magoti akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Hichi ndio kitu ambacho nataka nikuonyeshe hapa. Iko vita. Tunaona vita ambayo walikutana nayo kabla hawajavuka. Kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa na uhitaji, na ukiendelea kusoma katika habari za huyu mtu baadaye alipofunguliwa na Yesu, yale mapepo yakamtoka. Biblia inasema kwamba Yesu aliamuru yale mapepo yamtoke, na alipomtoka yakaelekea kwa nguruwe, na wale nguruwe wakaenda baharini wakapotelea huko. Lakini huyu mtu alipoponywa alitangaza ukuu wa Mungu. Haleluya. Alikuwa mhubiri wa Injili. Haleluya. Alieneza ufalme wa Mungu. Haleluya. Hiyo nguvu iko mahali hapa leo. Hiyo nguvu ya Mungu ambayo haishindwi na uchawi, ambayo haishindwi na mapepo, ambayo haishindwi na hali yoyote ambayo imekuwa ikikusumbua, iko mahali hapa leo. Ni wewe tu kuitambua hiyo nguvu. Haleluya. Ni wewe kuitambua na kusarenda kwenye hiyo nguvu, maana ndiyo hiyo itakayokusaidia kushinda hivyo vita. Haleluya. Kwa nini tunaongea habari za malaika katika kushinda vita? Mungu aliachilia malaika anaitwa Mikael kwa ajili ya kutusaidia katika vita. Kumbuka kwamba concentration yetu hapa sio malaika. Concentration yetu hapa ni Mungu ambaye anatuma viumbe vyake hivyo vyenye nguvu kama ambao ni malaika kama silaha ya kuweza kushinda vita. Haleluya.
Kwa concentration yetu hapa sio malaika. Maana unaweza ukaanza kusema mbona tunaongelea habari za malaika, nafasi ya Mungu iko wapi? Concentration yetu hapa tunataka tuelewe kwamba ni Mungu anayetuma malaika wanaotusaidia kupigana vita. Haleluya. Na ndio maana wakati naanza nikasema natambua uwepo wa malaika ambao wamesimama pamoja nami katika kukamilisha kile ambacho Mungu leo amekusudia kukamilisha kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu, Biblia inasema utatekwa na wenye nguvu. Utatekwa na wenye nguvu. Kuna mambo ambayo ukitambua nguvu ya Mungu, kuna vita ambazo ukitambua hii nguvu ya Mungu hazitakushinda tena. Kuna vitu vimekuwa vikikushinda vidogo vidogo tu, lakini ukitambua hii vita, amini hii nguvu ambayo iko ndani ya Mungu, na ukatambua nafasi ya malaika ambao amewatuma kukusaidia, malaika yule Mikael, malaika wa vita, kuna ushindi juu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona jinsi ambavyo Daniel aliweza kushinda ile vita iliyokuwa juu yake. Tunasoma habari za Daniel kwenye ile Daniel 10, jinsi ambavyo alikuwa anapambana, amefunga siku 21. Kuna mambo anatamani ayaone kwenye maisha yake, kuna mambo anatamani ayaone kwenye ile nchi au kwenye kile kitongoji ambacho alikuwepo, lakini hayatokei kwa sababu maombi yake yamezuiliwa. Ni nani ambaye alikuwa anaweza kuzuia maombi ya Daniel? Biblia inasema kulikuwa kuna mkuu wa anga amezuia maombi ya Daniel. Na pamoja na Daniel kuomba, amefunga kumbuka siku 21, lakini hakuweza kupokea yale majibu kwa sababu yamezuiliwa. Na tunaona Mungu akamtuma malaika, malaika wa vita. Sema malaika wa vita. Akamtuma malaika wa vita. Yule malaika wa vita akaenda akapambana na ile falme ambayo ilikuwa imekaa hapo juu, ambayo ilikuwa inazuia maombi ya Daniel. Na Biblia inatuambia Daniel akapokea majibu ya maombi yake. Haleluya. Ziko nguvu ambazo usipojua kwamba iko nguvu zaidi ya hizo nguvu zinaweza zikakutesa sana katika hii dunia. Lakini leo iko nguvu ya Mungu ambayo inakutoa kwenye hivyo vifungo katika jina la Yesu. Mimi sijui ni vifungo gani, lakini iko nguvu leo, iko nguvu mahali hapa ambayo inaenda kuachiliwa na unatoka kwenye hivyo vifungo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona jinsi ambavyo Mungu alituma malaika akawasaidia wana wa Israeli wakatoka kwenye vile vifungo ambavyo walikuwa navyo. Kwa nini alituma malaika? Kwa sababu tunaona wakati wanatoka Misri kwenda Kanaani walipambana. Walipambana. Farao alikuwa hataki watoke. Farao alikuwa amewablock, analeta kila namna ili wasiweze kutoka kwenda kwenye nchi ya ahadi. Na kwa kuna vikwazo vingi sana hapo katikati. Lakini Biblia inatuambia Mungu akatuma malaika kuwasaidia wana wa Israeli. Kwanza aliwalinda mchana na usiku na kuwasaidia kuvuka salama. Kumbuka kwamba alikuwepo Musa kama mtumishi wa Mungu, lakini bado Mungu aliona atume malaika wa vita, maana aliona ile vita hawawezi kupambana peke yao. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako ile vita unayopigana nayo, unayopambana nayo, iko nguvu ya Mungu inaenda kutoa hapo katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka ukitambue hapa. Tuko katika mwezi wa kukutana na Mungu. Mtumishi wa Mungu alisema it's a month of encounter. Encounter ina maana ni mwezi wa kukutana na Mungu. Na hiyo inaweza kutokea kwako ukiamini. Lakini tunapoongelea kukutana na Mungu, kuna ile kukutana na Mungu wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ambao tunaona Musa alikutana na Mungu kwa kile kijiti kilichokuwa kinawaka moto. Na kuna mambo mengi ambayo Mungu aliyafanya kwa Musa kumwandaa kwa ile kazi iliyokuwa mbele yake. Lakini pia kuna nguvu ambayo unahitaji kupitia kujua principles za Mungu au sheria ya Mungu inasemaje. Sababu kuna vitu ambavyo au kuna vita ambavyo utapambana nayo katika kutaka kukutana na Mungu ambayo haitakuacha hivi hivi mpaka wewe umejua siri fulani zitakazokutoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wale ambao huwa wanapigana, wale kama unapenda kuangalia zile kanda za makomando, unaona jinsi ambavyo sio kwamba wanatumia nguvu, wanaangalia adui ana siri gani, wanaangalia ni siri gani naweza nikaitumia hapa au mbinu gani naweza kuitumia hapa ili niweze kupambana na huyu adui. Kwa sio wakati wote unakuta wanatumia nguvu, ni kweli unakuta wamejiandaa kivita, wako tayari kupambana, lakini kuna siri.
Mtumishi wa Mungu aliorganize maombi ambayo tulikuwa tunaomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania na jiji la Dar es Salaam, kutembea katika jiji la Dar es Salaam. Lazima kujua ni kitu gani ambacho kinatawala au ni nguvu gani zinazotawala katika jiji la Dar es Salaam. Unaweza kwenda mahali ukashangaa, pamoja na kwamba umeokoka, pamoja na kwamba ulikuwa una progress au unaendelea katika kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako, ghafla kuendelea kwako kukastopishwa. Sio kwamba umemkosea Mungu, sio kwamba umefanya chochote, lakini kuna nguvu iko pale ambayo kuna namna moja au nyingine lazima ujue ni kitu gani unapambana nacho ili uweze kushinda ile nguvu. Haleluya. Au ile vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna vita ambayo huwezi kushinda kwa kukutana tu na Mungu ile kawaida. Lazima ujiunganishe na nguvu iliyo katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapa tunaona katika Daniel. Tunakumbuka kama ni wasomaji wazuri wa Biblia, kwa Daniel ile kuanzia ile sura ya 6 na kuendelea, jinsi ambavyo Daniel alipata kibali kwa mfalme. Lakini baada ya kupata kibali kwa mfalme, kuna watu walienda kumsemea kwa tabia yake ya kuomba, kwa sababu tayari mfalme alikuwa ametangaza ya kwamba watu hawapaswi kuomba au kumwabudu Mungu mwingine isipokuwa yule Mungu aliyeinuliwa na mfalme Dario. Lakini Daniel kwa sababu alikuwa anajua nguvu ya Mungu wake anayemwabudu, tunaongelea habari ya namna ya kujiunganisha na nguvu ya madhabahu kuweza kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Daniel wakati anapambana ile vita, wakati tayari ametangaziwa kwamba, mfalme ametangaza kwamba hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni Mungu ambaye amemuinua mfalme Dario. Daniel alichofanya, Biblia inasema aliingia kuomba, hakuacha kuomba, pamoja kwamba ametangaziwa kwa asimwabudu Mungu, lakini yeye ndio kwanza aliendelea kuomba. Lakini alichofanya, tunaona alifanya nini? Alifungua madirisha. Biblia inasema madirisha yale ambayo alikuwa anaelekea Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa siri ya Jerusalem. Ni mji ambao Mungu ameuweka kwamba kila mwamini atakayeomba. Suleiman aliomba katika ule mji wa Dar es Salaam kwamba, amina, mji wa Jerusalem, kwamba kila kitakachoombewa pale kiweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna nguvu katika kuunganisha maombi yako unapopigana vita, kujiunganisha na madhabahu. Nimesema kuna ile wewe binafsi kutana na Mungu na Mungu akajidhihirisha, lakini kuna vita zingine unahitaji kuelewa zaidi maarifa ni kitu gani unapigana, sababu kuna vita zina levels mbalimbali. Huwezi kutumia silaha ile ile uliyotumia hapa ukatumia na hapa. Vita zina levels mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukatumia maarifa kupitia siri ya neno la Mungu, lakini pia unaweza ukatumia nguvu inayofanya kazi katika ile madhabahu unaomwabudu Mungu pale. Haleluya. Biblia inasema Daniel akafungua madirisha. Alikuwa anaomba mwanzoni, alikuwa amefunga madirisha, lakini Biblia inasema alifungua madirisha, akaanza kuomba. Madirisha yale alikuwa ameelekea Jerusalem. Iko nguvu ya Mungu katika madhabahu ambayo Mungu ameiweka mbele yako. Ni wewe kujua namna ya kujiunganisha ili ushinde hiyo vita. Kuna vita huwezi kuvishinda kwa nguvu zako au kwa maombi yako. Kuna maombi unahitaji kujiunganisha na madhabahu. Na ndio maana kuna wakati tunakuja kulala hapa madhabahuni, tunajiunganisha na nguvu inayofanya kazi katika haya madhabahu ili watu waweze kukutana na yule Mungu tunayemwabudu. Haleluya. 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 Na leo iko nguvu katika hii madhabahu itakayokutoa katika hicho kifungo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa nini malaika wa vita? Kwa nini malaika wa vita? Kumbuka Jumapili tulijifunza, huu ni kama mwendelezo wa lile somo la Jumapili. Kumbuka Jumapili tulijifunza malaika ni nani na wewe ni nani. Tukasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu na unayo nguvu ya kuamuru malaika, kwa sababu malaika ni viumbe katika ulimwengu wa roho ambavyo Mungu anavitumia hivyo viumbe kuleta suluhisho katika maisha ya mwamini. Haleluya. Au kufanya kazi na mwamini. Mungu anavitumia, ni kama tool, ni kama vifaa ambavyo Mungu anavitumia ili kuleta suluhisho au kufanya kazi na mwamini katika eneo fulani ambalo Mungu amekusudia katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa malaika, kwa nini tutumie malaika wa vita? Tuna jina la Yesu, kumbuka. Biblia inasema tunalo jina la Yesu, tunayo damu ya Yesu Kristo. Lakini bado tunaweza kutumia malaika kwa kuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Waebrania 1:14, Biblia inasema, je, Watumikao? Waebrania 1:14 anasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Malaika ni roho wanaotumwa kutuhudumia sisi ambao tumeurithi wokovu. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kutumia malaika katika hivi vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana tunaona hapo nafasi ya malaika Mikael. Hata kwenye Ufunuo tunasoma ambavyo malaika Mikael alitumwa na Mungu kupambana na ile joka. Joka ni shetani. Alitumwa, Biblia inasema akamkatakata, akamtupa duniani. Ni Mikael alipigana hiyo vita. Mungu alimwamuru tu Mikael kwamba huyu shetani ambaye ni Lucifer, ambaye mwanzoni alikuwa ni mtumishi wangu, naona ameasi. Kwa hiyo nakuamuru Mikael, pambana naye umtupe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaona mamlaka tulionayo na nafasi ya malaika. Haleluya. Sasa wewe kama mwana wa Mungu, kama Mungu anaweza kuamuru malaika, na wewe unaweza kuamuru malaika, kwa sababu hao ni roho watutumikiao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni roho watutumikiao kuwahudumu wale watakaorithi wokovu. Haleluya. Kwa hiyo ona kuna mambo gani ambayo adui amekuwa akikutishia tishia. Yuko malaika Mikael, malaika wa vita ambaye unaweza ukamtumia na akapambana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa malaika wa vita wanawezaje kusaidia? Kumbuka tulikotoka. Kumbuka tulikotoka. Na kumbuka siku zote tunapopambana au tunapopigana vita ya kiroho, adui huwa anakuwa amesense ni kitu gani huyu mtu atakuwa au ni kitu gani kitatokea kupitia huyu mtu. Haleluya. Yaani adui anakuwa amesha sense katika ulimwengu wa roho, kwa sababu yeye ni roho. Kwa hiyo anakuwa amesha sense. Alisense pale wakati Yesu anaenda Galilaya. Akaleta dhoruba kwenye ile boti ili tu ile safari isiwe sawa. Lakini Yesu akaukemea upepo. Na tunaona alipofika tu, cha kwanza alichokutana nacho ni yule mtu ambaye alitakiwa kufunguliwa. Na Yesu alimfungua. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu asiyeshindwa na lolote. Sasa hata wewe Mungu anajua alichokukusudia katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua ni nini anataka ukifanye. Mungu anajua ni hatua gani unapaswa kupitia na kuzichukua ili ufikie katika mafanikio yako. Na kwa mtu aliyeokoka anapofanikiwa ni kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu adui anajua na Mungu anajua kile kilichopo ndani mwako, tayari adui anakuwa na sense na kuleta vita ili usifikie katika lile ambalo Mungu amekusudia ufikie. Kwa hapo katikati ataleta dhoruba. Hapo katikati ataleta mambo mbalimbali ambayo lengo lake ni kukuondoa kwenye lile kusudi. Na usipokaa vizuri na kujua hizi siri ambazo nazifundisha, ni rahisi sana hiyo vita kukuondoa katika mstari. Na ukajikuta ndio nilikuwa nimeokoka, ndio nilikuwa namwabudu Mungu, ndio mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini ile vita ikakupiga na ikakutoa nje na ukabaki ambaye hana mbele wala nyuma. Kwa ni muhimu sana kuelewa hizi siri, hata kusaidia tu hapa, sio tu kwa ajili ya watumishi, sio tu kwa ajili ya wewe kama wewe, ni kwa ajili ya familia yako, ni kwa ajili ya vizazi vyako, ni kwa ajili ya ile biashara unayoifanya, ni kwa ajili ya vitu vingi vyote vinavyokuzunguka, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya ule mtaa unaoishi. Utakapojua hii vita, utakapojua kile kinachotawala katika ulimwengu wa roho kwenye lile eneo unaloishi, ndio pona yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona huyu mtu ambaye alikuwa amefungwa na mapepo, Biblia inasema halikuwa pepo moja, ilikuwa ni jeshi. Ilikuwa ni jeshi, haikuwa pepo sijui kamoja, ilikuwa ni jeshi. Na yamkini tunaona kabisa huyu mtu alitesa watu. Kwa nini tunasema alitesa watu kwenye ule mji? Kwa sababu fikiria, walikuwa wanamtafuta, wameshajaribu kumfunga, wameshajaribu kumfunga na minyororo, lakini nguvu aliyokuwa nayo alikuwa anakatakata ile minyororo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mmoja ambaye amebeba jeshi la mapepo, na hayo mapepo yalikuwa anatesa hilo eneo lote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapojifunza hii siri, sio tu kwa ajili yako, hata kwa lile eneo. Pengine kuna mambo unakutana nayo katika maisha yako kutokana na eneo unalokaa, kutokana na mkoa unaokaa. Pengine kuna mtu ambaye amejaa mapepo ambayo ni jeshi.
Unaomba, lakini kwa sababu hujajua siri ni kitu gani ambacho kimetawala hapa, basi unaendelea kuteseka. Na Mungu tunaona alivyomfungua yule mtu, Yesu alivyomfungua yule mtu kutoka kwenye hivyo vifungo, ule mji ulifunguka. Haleluya. Haleluya. Kwa nini nasema mji ulifunguka? Kwa sababu injili ikaanza kuhubiriwa. Na sio tu yule mtu ambaye aliyefunguliwa alienda kuambia watu habari za Yesu, lakini hata wale waliokuwa wanamfahamu yule mtu. Unajua ni mtu ambaye alikuwa anajulikana. Unajua ni mtu ambaye alikuwa ametesa watu na wanajaribu kumfunga. Unajua hakuwa mtu wa kawaida ambaye, yani alikuwa ni kama labda kipindi kile wanasema Osama anatafutwa dunia nzima. Alikuwa ni mtu ambaye ametesa hilo eneo. Lakini alipofunguliwa mtu huyu ambaye alikuwa na jeshi la mapepo, mji ulifunguka. Sio tu wale ambao walikuwa wamemzunguka Yesu, lakini mji wote, hata ambao hawakuona hilo tukio wakati Yesu anamfungua, kwa sababu si walikutana naye barabarani, si ndio? Walikutana naye barabarani kwamba sasa hivi huyu mtu amekuwa mtu mzuri. Na kukutana naye barabarani akiwa hivyo, walimtambua Yesu na ilirahisisha kazi ya Yesu ya kuhubiri Injili. Haleluya. Na ndio maana nasema nyakati tulizonazo ni nyakati ambazo tunahitaji nguvu, udhihirisho wa nguvu za Mungu ili watu wamjue Mungu wako. Haleluya. Sio nyakati za kupoteza muda, sio nyakati za kuomba huku yani unalazimishwa kuomba, sio nyakati za lele mama, sijui niseme nitumie neno gani, lakini nyakati ambazo lazima unyanyuke wewe kama Mkristo, kama mwana wa Mungu, uamue kusimama na Mungu na kutumia ile mamlaka. Unayo mamlaka, lazima uamue kutumia ile mamlaka ambayo Mungu amekupa na uombe Mungu akupe nguvu. Haleluya. Haleluya. Nguvu za kiroho, sio nguvu za kupigana hivi, nguvu za kiroho ambazo hizo hazipatikani kwa ukawaida kawaida. Ni nyakati za kanisa kutawala katika jina la Yesu. Lazima dunia nzima ikimbilie kanisani kutafuta suluhisho la matatizo yake. Na itakuwa hivyo utakapoamua kusimama katika nafasi yako na kujua ni vita gani unapambana nayo na kusimama na kushinda. Haleluya. Haleluya. Sema malaika. Haleluya. Unawezaje? Jinsi gani hawa malaika sasa wanaweza kukusaidia? Hasa huyu malaika wa vita. Namba 1. Jinsi gani malaika wa vita anaweza kusaidia? Namba 1. Malaika wameagizwa kukulinda nyakati za vita yako ya kiroho. Malaika wameagizwa kukulinda katika vita vyako vya kiroho. Zaburi 91, 9 hadi 13. Zaburi, andika Zaburi 91 mstari wa 9 hadi 13. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umefanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kwa Mungu ataagiza malaika wakulinde katika njia zako zote. Katika hiyo vita unayopambana nayo ya kiroho, Mungu anaenda kutuma malaika leo watakaokulinda katika njia zako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kitu kikubwa hapa cha kujua kama nilichokuambia, Biblia inasema mstari ule wa 9, 91:9 anasema kwa kuwa wewe Bwana ndiyo kimbilio langu. Sio kwa kuwa wewe malaika ndio kimbilio langu, kwa kuwa Bwana ndiye kimbilio lako. Mungu anaenda kutuma malaika. Haleluya. Kwa focus iko kwa Mungu. Utakapojua ya kwamba wako malaika wanaokulinda, utakuwa settled. Haleluya. Kwa malaika wanaagizwa kukulinda wakati wa vita vyako vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, malaika wanaweza kusaidiaje katika vita vya kiroho? Tunaona malaika, ile tu kujua kwamba malaika wamekuzunguka ni sehemu ya ushindi. Ile tu utakapojua kwamba yani katika hii vita nimezungukwa na malaika, yani siko peke yangu. Malaika wametumwa kukuzunguka ni sehemu ya ushindi katika hiyo vita. Tusome Wafalme ile sura, Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 14. Hapa tunaona, tulisoma pale mwanzoni, naomba tusirudie kusoma, lakini tunaona jinsi ambavyo Elisha alikuwa na yule mtumishi wake. Na yule mtumishi wake alipotoka nje akaona wamezungukwa na jeshi kubwa, ambao watu wenye mafarasi, jeshi kubwa lenye silaha. Akakimbia ndani upesi, akaenda akamwambia Elisha, tunafanyaje sasa? Kwa sababu tumezungukwa na jeshi kubwa. Kuna jeshi kubwa limetuzunguka.
Elisha kwa sababu yeye tayari alikuwa anajua kwamba hayuko peke yake, na ndio maana hakukuwa na kitu kinachomsumbua. Akamwambia usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Haleluya. Walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Halafu sasa kumhakikishia kwamba yule mtumishi wake kwamba sio tu nakuambia kwa maneno, akamwambia Mungu, naomba umfungue macho ili aweze kuona. Biblia inasema alipofunguliwa macho akaona jinsi ambavyo amezungukwa na mafarasi mpaka huko milimani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile kujua kwamba wako malaika waliokuzunguka tayari ni sehemu ya kusaidia wewe kushinda hiyo vita ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akusaidie kupitia malaika zake ushinde hiyo vita unayokutana nayo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Jambo la tatu la kujua jinsi gani malaika wa vita anaweza kusaidia. Malaika wa vita ni kitendea kazi au ni vitendea kazi vya Mungu kuleta ukombozi. Kuna watu wanakuwa wamefungwa, kuna watu wanakuwa katika mateso mbalimbali na vifungo mbalimbali. Malaika wa Mungu wenyewe huwa ni vitendea kazi. Ukiendelea kusoma pale mbele, tutasoma kidogo pale kwenye Wafalme wa Pili, kwenye ile Wafalme wa Pili 6. Nataka nikuonyeshe kitu pale, jinsi gani malaika huwa ni vitendea kazi katika kutimiza kile Mungu amekusudia. Wafalme wa Pili 6 ule mstari wa 14 anasema, kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakazingira ule mji pande zote. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtumishi wa Mungu alipoondoka kwenda nje, kumbe pana jeshi kubwa. Nitaacha hapo, nitasoma mstari wa 18. Na walipomteremkia Elisha wakamwomba Bwana, akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Hapa nilikuwa nataka nikuonyeshe malaika ni vitendea kazi. Kwa hiyo wakati sasa wametoka, Elisha akasema, akaamuru kwamba wapigwe kwa upofu, wale maadui wapigwe kwa upofu. Biblia inasema walipigwa kwa upofu. Kwa hiyo alipoamuru tu kwamba wapigwe kwa upofu, alipomwomba Mungu, Mungu akatuma malaika wa vita wakawapiga wale watu upofu. Na nini kilitokea? Ni matokeo gani yalitokea? Anasema uwapige kwa upofu na uwapige na kusii watu hao kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Sawa sawa na neno la nani? Sawa sawa na neno la nani? Sawa sawa na neno la Elisha. Sio neno la mtu mwingine, sio neno la Mungu. Sawa sawa na neno la Elisha. Elisha aliamuru wapigwe kwa upofu, wakapigwa kwa upofu. Na matokeo yakawa nini? Mstari wa 19. Elisha akawaambia, njia hiyo sio na mji huo sio, nitafuteni mimi, nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mtakayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hao wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katika mji wa Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, e baba yangu, niwapige? Bwana Yesu asifiwe. Sitaki tuende kule mbele sana. Nataka kuone ile malaika, amini ile mamlaka ambayo Elisha aliitumia. Elisha alisema wapigwe upofu kwa sababu yamkini wasingemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipewa kuwaongoza hawa watu ili wawafikishe mahali fulani, lakini wale watu yamkini wangeona ile hali halisi, maana pale alikuwa ameona ile hali halisi ilikuwa ni yeye na yule mtumishi wake. Akamwambia Mungu, naomba wapige kwa upofu. Wakapigwa kwa upofu na akawaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Akawaongoza mpaka pale walipopaswa wafike. Halafu pale mbele unaona kuna mambo yanaendelea. Lakini nataka nikuonyeshe tu hapo, nilikuwa nataka nikuonyeshe hicho kipengele. Unaweza kutuma malaika wakapiga upofu adui zako. Haleluya. Unaweza kutuma malaika wa vita. Ni kitu gani ambacho kimekuwa kinakusumbua? Yamkini labda kuna mtu amekuwa akisumbua kwenye eneo lako la biashara, au umesikia kuna mchawi mmoja anatawala kwenye huo mtaa, hadi na wewe unasema yani kuna yule mchawi, mchawi huyu anasifika, na wewe umeanza kumsifia. Hapana, mpige upofu. Bwana Yesu asifiwe, mpaka atakapomjua Mungu wako na kutii. Haleluya. Maana unayo hiyo nguvu. Haleluya. Haleluya. Kitu chochote kinachosumbua, iko nguvu ya Mungu ambayo Mungu ameiachilia katika kanisa. Ili hiyo nguvu idhihirike, lazima uitumie wewe. Na ili uitumie idhihirike na Mungu wako ajulikane, lazima iwe idhihirike, yani iwe manifested. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi watu hawasikii tu ile kusema.
Kama unajua Mungu anakupenda, watu wameshazoea kuona. Sasa nilimwambia Mungu, mimi nimemuomba Mungu, sijui wewe, kwamba Mungu unitumie kwa ishara, kwa nguvu. Haleluya. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Na nikamwambia Mungu, katika nyakati hizi ambazo umeachilia nguvu katika kanisa, na mimi nitakuwa mmoja wa wale ambao utawatuma kuleta suluhisho katika mwili wa Kristo. Haleluya. Na hiyo nguvu iko juu yangu leo, na inaenda kuachiliwa kwako, na utaenda kupokea kile ambacho Mungu amekusudia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Maana ni Mungu atendaye. Haleluya. Ni Mungu atendaye sawa sawa na kiu yako. Mimi sijui wanataka nini. Ni kitu gani kinasumbua? Kushinda vita vya kiroho lazima uamue. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kutumia malaika kama vitendea kazi, ili kuleta ukombozi kwako. Ni eneo gani unahitaji ukombozi? Ni kwa watoto wako? Ni katika familia yenu? Kuna mambo yamekuwa yakisumbua ambayo yanahitaji ukombozi? Ni eneo gani ambalo linahitaji ukombozi? Mungu anaweza kutuma malaika. Haleluya. Haleluya. Na ukamtumia huyo malaika kwa kumtuma, kwa kumwamuru afanye kitu fulani. Kama kuna yoyote anayehusika kusababisha hiyo changamoto kwenye familia yako, akapigwa upofu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Malaika, unawezaje kujua kwamba malaika wanaweza kusaidia katika vita? Malaika wanafanya kazi ya kukuhudumu baada ya mashambulizi ya kiroho. Huo wanakuhudumia kama kukufariji. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona mfano wa Yesu. Wakati Yesu amefunga siku 40 kwenye ile Mathayo 4, alijaribiwa na shetani. Wewe fikiria, shetani hakuona hata aibu kumjaribu Yesu. Alijua kabisa huyu ni mfalme wa wafalme, alijua kabisa huyu ni Mungu mwenye nguvu, lakini alimjaribu tena akiwa ametoka kufunga siku 40. Biblia inasema akampeleka mahali, akamwonyesha milki na falme za dunia, alafu akamwambia ukinisujudia hii itakuwa ya kwako. Lakini tunaona pamoja na yale majaribu yote ambayo Yesu alipitia kipindi hicho akijaribiwa na shetani, alishinda. Na Biblia inasema aliposhinda, Mungu alituma malaika. Haleluya. Ya kwamba kumuonyesha Yesu kwamba niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe katika hiyo vita ambayo umekuwa ukipigana, Mungu anaweza kutuma malaika kukuwa wafariji, kukuonyesha kwamba alikuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inaomba malaika Mungu akawatumie sahihi kukufariji kutokana na hizo changamoto na vita ambayo umekuwa ukipitia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sasa unawezaje kumweka huyu malaika wa vita au hao malaika wa vita kazini? Umeshaona nafasi yako. Tumejifunza tangu Jumapili iliyopita wewe ni nani. Tumeona kazi za malaika ni zipi. Tumejifunza leo habari za malaika wa vita na nguvu inayohitajika wewe kuwa nayo ili uweze kushinda vita vya kiroho. Sasa unawezaje kumweka huyu malaika au hawa malaika wa vita kazini ili uweze kushinda vita vya kiroho? Haleluya. Kwenye Ufunuo 19 ule mstari wa 14 tusome pamoja pale. Ufunuo 19:14. Leo lazima adui ajue ya kwamba atawekwa chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Leo tunaenda kumweka adui chini ya miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma Ufunuo 19:14. Ufunuo 19 na ule mstari wa 14. Biblia inasema, na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani vizuri nyeupe safi, na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo wa ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Haleluya. Tunaona wako malaika ambao Mungu anawatuma kutoka mbinguni wakiwa na silaha tayari kwa ajili ya kupigana. Na sasa tunawezaje kuwaweka kazini? Jambo la kwanza unapaswa kujua, lazima uamue kupigana vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamue kupigana vita kwa ajili ya mabadiliko.
Hujaamua kuwa tayari kupigana vita kwa ajili ya mabadiliko, hakuna malaika atakayetuma kukusaidia, wala hautahitaji nguvu ya Mungu. Sababu sasa utahitaji nguvu ya Mungu kwa ajili ya nini? Hauko tayari. Lakini lazima uone tatizo, lazima uone changamoto na uamue sasa kwamba haijalishi nini, nitasimama katika zamu yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka, unapokuwa umeamua kupigana vita, sio kwamba unakuwa peke yako. Biblia inasema vita ni kwa Bwana. Kwa hiyo unasimama katika nafasi yako kwa sababu Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho, na ili aweze kuoperate katika hii dunia, nimeshawahi kufundisha hili somo, anahitaji mwanadamu mwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe, ambaye ana nafsi. Kwa sababu Mungu ni roho, anataka mtu ambaye atakuwa tayari kupigana ile vita. Vita ni ya kwake. Yeye ndio ushindi tayari ameweka, anataka mwanadamu, kwa sababu pia adui ni roho, shetani, na anatumia mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uamue kupigana vita kwa ajili ya mabadiliko. Kutoka 20 na ule mstari wa 4. Kutoka 20 mstari wa 4. Biblia inasema kwenye Kutoka 20 na ule mstari wa 4, anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini wala nchi duniani. Mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu mwenye wivu, na wapatiliza maovu baba zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aweze kufanya kitu, lazima wewe usimame katika nafasi yako na kujua nafasi ya Mungu. Haleluya. Nafasi ya Mungu ni nini? Haleluya. Anasema usijifanyie sanamu. Kwa maana nyingine, usitegemee nguvu zako au vitu vingine. Usitegemee akili zako. Unaweza kufanya sanamu yako ikawa ni pesa zako. Sanamu yako inaweza ikawa ni akili zako. Kwa hiyo ukaanza kuzitegemea, ukajifanyia kama sanamu kwamba ikitokea hichi si nitafanya hivi, ikitokea hichi si nitafanya hivi. Au ukatumia chochote ambacho uko nacho wewe ukafikiria kwamba kinaweza kikafaa. Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Anataka utumie kanuni zake, upigane hiyo vita na yeye. Uwe tayari kupigana hiyo vita pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uamue kusimama katika nafasi. Mwambie jirani yako, kusimama katika nafasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angeweza kabisa kuamuru tu ule ukuta wa Yeriko kuanguka. Angeweza. Lakini kwa nini kuna maagizo ambayo aliyatoa ya kwamba lazima wewe mtumishi wangu Joshua usimame katika nafasi yako, halafu utapanga waimbaji mbele ambao wataenda kuimba, halafu mtauzunguka huo ukuta mara 7, halafu huo ukuta utadondoka. Angeweza tu kusema ukuta anguka, si ndio? Lakini lazima kuna mtu alipaswa asimame katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuona unasimama katika nafasi yako katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni mtoto, ni kijana, lazima usimame katika nafasi. Kuna mambo unataka yatokee katika familia yako. Hamna tu kusema unajua katika familia yetu huwa kuna hii changamoto. Unajua aka ka ugonjwa ni urithi ambao hata mababu zangu nasikiaga walikuwa nao. Kwa yani ni ngome tu inatakiwa kuvunjika. Utaendelea kusema ngome itatakiwa kuvunjwa mpaka lini? Lazima usimame katika nafasi ili hiyo ngome ivunjike katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa unaweza, lazima uamue kupigana vita, ndio malaika watakuwa pamoja na wewe. Sababu wao wanatumwa, hawafanyi kitu ambacho ni nje ya oda ya Mungu. Wewe Mungu anataka upigane vita, usimame katika nafasi ili apigane hiyo vita. Lakini sasa kwa sababu uko tayari kusimama katika hiyo nafasi, anatuma sasa vikosi vya malaika kuwa pamoja na wewe. Haleluya. Kupigana ile vita. Anajua kabisa mtu mwanangu fulani anaenda kupigana ile vita, anaenda kubomoa zile ngome za familia, anaenda kubomoa zile ngome ambazo zimekuwa zikitesa ule mtaa, anaenda kubomoa zile ngome ambazo zilikuwa zikitesa ile nchi. Sasa na malaika na watuma nyie jeshi la malaika, nendeni pamoja naye. Haleluya. Kwa ili malaika afanye kazi, lazima wewe usimame katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na uamue kuwa tayari kupigana vita. Jambo la pili, ili malaika uweze kuwaweka kazini hawa malaika wa vita, lazima utangaze imani yako kwa adui yako. Haleluya. Lazima utangaze imani yako kwa adui yako.
Kumtangazia adui yako imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tunaona kwenye kitabu cha Samuel, Samuel wa kwanza 17 na ile mstari wa 45. Tunaona, sitasoma pale lakini kutokana na muda, lakini tunaona jinsi ambavyo Daudi alivikwa vazi ili aweze kupambana na Goliati. Daudi alivikwa ile vazi la kifalme, akaona hili vazi kwa kweli mimi siliwezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akaona hili vazi mimi siliwezi. Lakini akaanza kumtangazia Goliati ya kwamba anaye Mungu. Haleluya. Akawa anatangaza imani yake. Akamwambia, wewe Goliati, wewe unanijia sijui kwa mapanga, unanijia sijui kwa nini, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi uliolitukana. Haleluya. Akamtangazia kwamba nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, yule uliyemtukana, nakujia. Alitangazia adui imani yake. Wewe unapokutana na changamoto unamtangazia nini adui yako? Unapokutana na changamoto unatangaza nini kuhusiana na imani yako? Je, ile changamoto inayosumbua familia umekuwa ukitangazia nini? Umetangazia nini wale ndugu zako? Yamkini walikuwa wanategemea kwamba wewe umeokoka, ungetangaza ushindi juu ya hiyo nani? Kwamba mimi ninamjua Mungu. Namjua Mungu ambaye huwa anakomboa laana za vizazi, ambaye anaweza kukomboa. Kama hii laana ilitoka kwenye kizazi cha tatu hata cha nne cha wamchukiao, mimi leo nasimama. Haleluya. Nasimama kukomboa hii familia kutoka kwenye hilo laana ya vizazi, na kuanzia kizazi hiki, kuanzia mimi na vizazi vyangu vinavyokuja, hii laana haitasumbua kwa jina la Yesu. Haleluya. Unatangaza imani yako sababu unaye Mungu. Haleluya. Sababu ukikaa kikawaida, ile vita ya kiroho lazima ikupige, kwa sababu ni vita ya kiroho. Haleluya. Huioni kwa macho. Unaona mtoto alizaliwa vizuri, unaona amekuwa vizuri, ameendelea vizuri, ghafla yale yale yanayotokea kwa babu yake yanatokea kwake. Lazima usimame. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Daudi kibinadamu kimwili kalikuwa ni katoto kadogo, kalikuwa kwa kweli ukimwangalia Goliath alivyokuwa amepanda juu, ukimwangalia Goliath ambapo alikuwa amejiweka vizuri kwa ajili ya vita na wana wa Israeli, usingefikiri kwamba Daudi angeweza kushinda ile vita. Lakini kitu kinachonifurahisha kwa Daudi, alijua ni vita gani anapambana nayo. Haleluya. Namna ya kumdhoofisha adui. Akaenda kwanza. Nafikiri wakati anatembea hivi Goliath akasema hivi, akatoto kanaenda wapi? Kanaenda wapi akatoto? Katanifanya nini mimi? Yaani anajiweka kwanza, anakadharau. Lakini kwa sababu alikuwa anajua principles na siri, akaenda kwanza kumdhoofisha yule adui. Akamwambia, wewe. Alafu sio wala anamheshimu, akamwambia wewe si unanijia na mapanga, unanijia na hivyo visu na hizo silaha za vita. Mimi siji na wewe kwa hivyo, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli uliolitukana. Haleluya. Akamwendea kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli. Haleluya. Ambaye yuko juu ya kila kitu, ambaye anazo nguvu zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri pale Goliath alikuwa bado hajamuelewa vizuri, lakini alimtangazia adui imani yake kwamba mimi namwamini Mungu. Haleluya. Ni hali gani ambayo imekuwa ikusumbua mpendwa? Ni kweli umeokoka? Ni hali gani? Ni vitabia gani vimekuwa vikikusumbua? Vitabia tu. Ni vitu gani ambavyo vimekuwa ni changamoto kwako? Hebu vitangazie imani yako. Hebu yatangazie hayo magiant ambayo yamekusumbua kwa muda mrefu, imani yako kwamba unaye Mungu wa majeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na utawatangazia hivyo, ukiwatangazia hivyo au ukitangaza hivyo, tayari malaika wa Mungu ambao wametumwa, ambao wanakuwa tayari kupambana, wanakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikiri tu udhaifu, malaika wanakaa mbali, kwa sababu hawajaamriwa kupambana kwenye kitu, kwenye vita ambavyo, amini kwenye mtu ambaye hayuko tayari kupigana vita. Kwa amua kumtangazia adui yako imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo lingine, ili kuweza kuwaengage malaika wa vita katika kazi, lazima umjue adui yako. Soma na mimi Waefeso 6:12. Lazima umjue adui yako. Haleluya. Utakapomjua adui yako, inakuhakikishia asilimia kubwa sana ya ushindi. Waefeso 6:12, Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, Si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya wakuu wa giza. Unawafahamu? Umeshawahi kuwaona wakuu wa giza? Haleluya. Umeshawahi kuziona falme na mamlaka? Unajua jinsi ambavyo falme na mamlaka zinakuwa? Piga picha ya mfalme labda Mswati ambaye tunafahamu sasa hivi yeye ni mfalme katika tu Afrika yetu. Kuna mfalme Mswati. Anavyokaa mfalme Mswati, hakai tu kiholela, anakuwa amezungukwa na watu wenye silaha ambao wako tayari kupambana na kupigana wakati wote. Sasa Biblia inatuambia vita vyetu si juu ya damu na nyama. Si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, wakuu wa giza. Kumbuka wakuu sio watu wadogo wadogo, sio vitu vidogo vidogo. Kwa lazima ujue kwamba haupigani na kitu kidogo. Haleluya. Wewe kama wewe kwako sio kidogo, lakini mbele za Mungu ndio kidogo. Na ndio maana lazima ujue adui unayepigana naye. Usichukulie vitu kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Usichukulie maombi kikawaida. Usichukulie unapoambiwa kitu kuhusiana na kujua neno kikawaida. Lazima ujue hatupigani katika ulimwengu wa mwili. Vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka. Kwa lazima na wewe ujipange katika ufalme wa Mungu, katika nafasi yako, kujiweka vizuri katika ulimwengu wa roho. Kumbuka silaha tulizonazo. Tuna silaha ya neno la Mungu. Haleluya. Tuna silaha ya jina la Yesu. Tuna silaha ya damu ya Yesu. Lazima uviengage vyote hivyo kazini. Tunao malaika. Kwa lazima ujiweke sawa unapoingia katika maombi. Mwambie Mungu, kabla sijaenda kupigana hii vita, najiweka sawa. Ulisema kwamba kwa damu ya Yesu tunamshinda shetani. Una engage damu ya Yesu, una engage jina la Yesu. Kwa sababu jina la Yesu tumepewa, Biblia inasema litupasalo kuokolewa kwalo. Haleluya. Kwa una engage silaha zote ambazo uko nazo ili kuweza kupigana ile vita ambayo ni juu ya falme na mamlaka, si juu ya damu na nyama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu amekusema kidogo unamchukia, unafikiri ni yeye. Ni juu ya falme na mamlaka. Haleluya. Haleluya. Wewe kitu ambacho kimeshatokea katika huu ulimwengu wa mwili unachokiona hapa, kilishatokea katika ulimwengu wa roho. Unakasirika, unaruhusu adui achanganye akili zako kwa kitu kidogo tu. Unapambana na falme. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usijiengage kwenye vita hizi ndogo ndogo, acha zipite. Haleluya. Tunapambana na falme na mamlaka za giza, si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu chochote kinachotokea katika ulimwengu wa mwili ukaona kinakusumbua, ni adui anatafuta kumiliki miliki zako, akuondoe kwenye nafasi, aone hauko tena kwenye nafasi, umepigika ndani, hauna tena ule msimamo, hauna tena ile hali ya Mungu. Akishakuona umepigika, utaamuru saa ngapi malaika? Utajua saa ngapi ya kwamba unalo jina la Yesu? Unaanza kulalamika na kunyong'onyea. Tunazo silaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mjue adui yako uweze kushinda hii vita ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kwa hilo ningekuwa naona watu kwenye maombi ya Jumatano wanakuja kuomba, watu kwenye maombi ya Ijumaa wanakuja kuomba. Don't take things lightly. Haleluya. Usichukulie vitu lightly, usichukulie vitu kawaida. Ungejua vita katika ulimwengu wa roho, ungeweza kuomba. Sasa wewe endelea kuwa busy na hizo shughuli zako. Endelea kuwa busy na hizo biashara zako ambazo zitakukeep busy. Alafu uone kama kuna mambo yatafunguka. Utaona tu yanafunguka hivi. Yanafunga. Kwa sababu upambani katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Lazima upambane katika ulimwengu wa roho. Kuna vita huwezi kushinda. Lazima CRC tunyanyuke. Na wale wanaotusikiliza kwenye mitandao ya kijamii, lazima ujue nafasi yako na umjue adui unayepambana naye. Haitakuacha uwe wa kawaida. Ukijua adui unayepambana naye, hautakaa kawaida. Hautacheza na nafasi ambayo Mungu amekupa. Hautacheza na wokovu, kwa sababu unapambana na falme na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine, ili uweze kuwaweka malaika kazini, waweze kuwa upande wako, lazima umtangazie adui yako matokeo. Lazima umtangazie adui yako matokeo. Daudi tunaona pale alimtangazia adui yake imani, lakini pia alimtangazia matokeo. Akamwambia, wewe unanijia kwa hivyo, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Lakini mwishoni akamtangazia matokeo, akasema na leo hii. Hebu sema na leo hii. Sema na leo hii. Sema na leo hii. Na leo hii. Na leo hii.
Daudi akasema na leo hii Mungu anaenda kuweka kwenye mikono yangu. Haleluya. Mwambie na leo hii, leo adui na kutangazia Mungu anaenda kukuweka kwenye mikono yangu, tena chini ya miguu yangu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Lazima umtangazie adui matokeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho, tangaza utukufu wa Mungu katika vita yako. Haleluya. Tangaza utukufu wa Mungu katika vita yako. Pale pale wakati Daudi amemtangazia shetani kwamba leo hii nitakuweka mikononi mwangu, akatangaza utukufu wa Mungu. Akasema nitakapokuweka mikononi mwangu na dunia yote itajua kwamba yuko Mungu wa Israeli. Haleluya. Kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza ile 17:46 anasema na dunia yote, yani leo nitakapokuweka kwenye mikono yangu na dunia yote itajua kwamba yuko Mungu wa Israeli. Haleluya. Mungu anapofanya kitu, anapokushindia vita, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe umeshinda. Sio wewe yale mapepo yamekutii. Sio wewe yale magonjwa, sio kwa sababu ya nguvu zako yale magonjwa yamepona. Sio kwa sababu ya nguvu zako wewe ulisimama tu katika nafasi. Lakini Biblia inasema na dunia yote itajua ya kwamba yuko Mungu wa Israeli. Haleluya. Na Mungu akutumie dunia ijue ya kwamba yuko Mungu wa Israeli anayetawala na kumiliki. Haleluya. Maana hilo ndio kusudi la Mungu. Mungu atakapokutumia, utakapotumia ile nguvu iliyoko ndani yako kupitia Mungu, na Mungu akajidhihirisha kwa ishara na miujiza, acha dunia ikajue kwamba yuko Mungu wa Israeli. Haleluya. Acha ule mtaa wako ukajue kwamba yuko Mungu wako. Haleluya. Na iamue kumfuata. Daudi alimtangazia adui, akatangaza utukufu wa Mungu, akatangaza kuhusiana na utukufu wa Mungu kwamba na dunia yote itajua yuko Mungu wa Israeli, sio kwamba yuko Daudi. Wako watu wengi Mungu akiwatumia kufanya kitu, wanataka dunia ijue, wanataka dunia ijue ya kwamba yuko fulani, dunia ijue ya kwamba yuko fulani. Lakini Biblia inasema, Daudi akasema na dunia yote itajua ya kwamba yuko Mungu wa Israeli. Haleluya. Haleluya. Kwa hicho ambacho unataka Mungu akushindie, acha dunia yote ikajua kwamba yuko Mungu unayemwamini katika jina la Yesu. Acha dunia ikajua yuko Mungu unayemtumikia katika jina la Yesu. Na wewe tayari kumfuata huyo Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Utakapokuwa tayari kutangaza utukufu wa Mungu, malaika wa Mungu siku zote watakuwa pamoja na wewe, kwa sababu wanajua huyu mtu yuko kwa ajili ya interest ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Sio kwa ajili ya interest na matakwa yake, yuko kwa ajili ya interest ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo siku zote malaika watakuwa pamoja na wewe kazini, kupambana na chochote, kupigana na chochote ambacho kinajaribu kukuondoa katika mstari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajivunia wewe. Utakapopita katika changamoto, utakapopita katika majaribu, malaika watakuwa kazini kuhakikisha kwamba wanakulinda uvuke salama, kwa sababu wanajua huyu mtu akipotea kuna kitu kikubwa sana kimepotea katika ufalme wa Mungu. Lakini wanajua tukimlinda huyu, tumelinda interest ya Mungu. Kwa malaika siku zote watakuwa wakikulinda na wako pamoja na wewe katika vita yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho kabisa kabisa, mwambie jirani yako, mwisho kabisa kabisa, amua kutembea katika utakatifu. Haleluya. Amua kutembea katika utakatifu. Kumbuka malaika wana save interest ya Mungu. Na Mungu ni mtakatifu, Biblia inasema. Na Mungu anasema, iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo lazima uamue kutembea katika utakatifu. Kwa sababu mwisho wa yote Mungu anataka, anasema makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Mwisho wa yote, baada ya kutimiza lile kusudi la Mungu hapa, tutakaa na Mungu milele. Haleluya. Kwa lazima ukumbuke hilo na usisahau hilo kwamba tuko safarini, tuko njiani. Vita vyote tunavyopigana tunashinda kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu na kufika pale ambapo Mungu amekusudia tufike. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho una attain leo katika maisha au unakipata, iwe ni degree, iwe ni watoto Mungu amekubariki nao, iwe ni chochote ambacho unakipata, sio kwa ajili yako. Mwambie jirani yako, sio kwa ajili yako. Maana ni rahisi sana kufikiria ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili ya kuifanya dunia iwe mahali pazuri zaidi. Haleluya. Maana Mungu amekuweka kama agent wake kubadilisha hii dunia kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana malaika wanakulinda, sio hivi hivi tu.
Haleluya. Kwa hiyo unapofahamu hilo kwamba uko kwa kusudi, kwa assignment, kwa muda fulani, hautapoteza muda. Kwa utakaa katika utakatifu. Soma na mimi Timotheo wa pili 2:19 hadi 21. Timotheo wa pili 2:19 hadi 21. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Nitasoma tena. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo, vingine vina heshima na vingine havina heshima. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Haleluya. Chombo kilichosafishwa. Malaika wanafanya kazi na chombo kilichosafishwa. Na nikasema kwamba kutaka nguvu ya Mungu ni rahisi kupata nguvu ya Mungu. Kwa mfano, nina simu. Nikiwa na simu, nikawa nahitaji kuichaji hiyo simu, naweza kwenda popote pale kuchomeka chaja yangu niweze kuichaji simu, si ndio? Nikapata ile nguvu ambayo ni nguvu ya umeme, si ndio? Tunaelewana kanisa la Bwana? Tunaelewana watakatifu wa Mungu? Ni rahisi sana nikaenda pale nikachomeka nikachaji simu. Hapo ni umeme wa kanisani. Mimi nimetoka zangu nyumbani kwa sababu nahitaji tu nguvu ya umeme ichaji simu yangu. Nenda nikapata pale chaji na simu ikachaji. Lakini mtu ambaye anataka umeme kwamba usiishe, kwa sababu umeme kuna saa unakatika, si ndio? Mtu ambaye anataka umeme usikatike kwake, anataka aendelee kukaa na ule umeme, ataingia gharama zaidi. Na gharama hii atakayoingia, kwamba hata kama ukikatika umeme wa TANESCO, kwa sababu mimi bado nahitaji ile nguvu, ataingia gharama, atanunua generator. Haleluya. Na atakaponunua generator, ile generator kwanza gharama yake sio ndogo, ni gharama kubwa ya generator. Kulimaintain ile generator inahitaji uwe na fedha, si ndio? Sababu litahitaji kufanyiwa service. Kwa litahitaji ulifanyie service. Lakini sio service tu. Utakaponunua yale mafuta ya generator utayatumia kwa wakati sahihi. Utasema ngoja niwashe generator nilitumie kwa sababu nataka labda kutumia umeme huu, labda nataka nitumie jiko la umeme nipike haraka. Kwa utakapomaliza tu kufanya ile shughuli unaoifanya, utazima ile generator ili umeme usiendelee kwenda, kwa sababu ni gharama, si ndio? Tunaelewana? Kwa hiyo inapokuwa tunaongelea nguvu ya Mungu, unaweza ukapata nguvu ya Mungu. Ukasema natamani Mungu afanye kitu fulani katika maisha yangu, ukakimbia, ukaenda ngoja nikawekewe mkono labda na pastor, au nikaombewe sehemu fulani, au sehemu fulani kuna nguvu ya Mungu, mapepo huwa yanaanguka, ngoja niende pale nikaombewe. Ukaenda, ukafika na kweli ukakutana na Mungu, lakini kumaintain uwe uwepo wa Mungu na hiyo nguvu ya Mungu, ndio kazi iko hapo. Haleluya. Kazi ndio iko hapo. Sababu wewe hutaki kuingia gharama ya kukaa katika maisha ya utakatifu, ili ile nguvu ya Mungu isiondoke kwako, ili uwepo wa Mungu saa zote uwe umekuzingira. Unataka tu saa ukihitaji, saa umeumwa ndio unaenda, saa umetaka kitu fulani ndio unaenda. Hautaki kumaintain yawe ni maisha yako. Unatamani zile nguvu lakini haumtaki Mungu. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Unapomtaka Mungu, unamtaka yeye Mungu mzima. Anakuja katika maisha yako yeye kama yeye. Uwepo wake unakuzunguka na anakusaidia kukaa katika utakatifu, na anakusaidia kwa gharama yote kulinda ule utakatifu ambao ni kwa neema ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Ni kwa neema ya Mungu, lakini kuna gharama ililipwa. Haleluya. Kwa sio yani ni bure. Wewe unapata bure, lakini kuna mtu alilipa gharama. Yesu alilipa gharama. Alikufa, akamwaga damu yake, akalipa gharama. Kwa hiyo lazima kuishi maisha matakatifu. Viko vitu vingi vinaweza kukufanya kukosa ule uwepo wa Mungu na malaika wasiwe katika upande wako kwa sababu tu umeshindwa kuwa mtakatifu. Tunaona Gehazi, mtumishi yule wa Elisha. Wakati Gehazi anatembea na Elisha siku zote, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua Gehazi alikuwa ni mwizi au alikuwa na tamaa ya fedha. Kwa sababu Gehazi Alikuwa yuko na Elisha wakati wote. Lakini pale ambapo tunaona wakati ameagizwa kwa Naamani, na kile alichokifanya wakati ameagizwa kwa Naamani akachukua vile vipande vya dhahabu, ndio inatuonyesha jinsi ambavyo kumbe huyu Gehazi hakuwa mwaminifu. Kuna vitu Mungu amekusudia kuviachilia katika maisha yako, lakini wewe hujaamua kukaa katika ile nafasi yako katika hali ya utakatifu. Kuna neema Mungu ameachilia katika maisha yako ambayo amekusudia. Gehazi alikuwa amekusudiwa achukue mara mbili ya upako wa Elisha. Ndicho Mungu alikuwa amekusudia. Lakini kuna vitu ambavyo huviwezi kuvipata kama haujaamua kukaa katika utakatifu na kujiepusha na baadhi ya vitu ambavyo unajua kabisa vinaweza vikakupeleka katika njia isiyo sahihi. Kujiepusha katika mazingira ambayo yanaweza kusababisha kuingia katika vishawishi mbalimbali. Labda ni vishawishi vya wizi, labda ni vishawishi vya fedha, labda ni vishawishi vya uzinzi, mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuondoa katika ulimwengu. Lazima ujikane. Haleluya. Ujikane, uamue kutembea katika utakatifu ili malaika wawe na wewe siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaona Mungu anakutoa hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaona Mungu anakupeleka katika viwango vya vina vya kimahusiano na yeye katika jina la Yesu Kristo. Na utakuwa suluhisho kwa ulimwengu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika mahali pa kuwa jinsi hiyo, miujiza inakuwa ni sehemu yako. Biblia inasema viumbe vyote vinasubiria udhihirisho wa wana wa Mungu. Udhihirisho wa wana wa Mungu. Udhihirisho wa wana wa Mungu ni pamoja na zile nguvu za Mungu, kutembea na zile nguvu za Mungu. Unaweza usiwe mchungaji, ukawa mtu wa kawaida ambaye umeamua kutembea na Mungu. Na unapofanya hivyo kuna watu wakawa wanakutana na Mungu kupitia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni rahisi kufikiri labda tu ni kama wewe labda ni mtumishi au mchungaji, lakini unaweza kuamua kutembea na Mungu, ku maintain ule uwepo wa Mungu katika maisha yako, halafu ukawa unatembea na ishara na miujiza. Sababu nguvu ya Mungu inakuwa pamoja na wewe siku zote. Unaye Mungu, unayezo na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yetu mmoja alikuwa anatembea na Mungu, na sio kwamba hata alikuwa mchungaji, lakini alikuwa akipita mahali, yaani kama tunapishana na wewe una pepo linalipuka. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea na nguvu za Mungu. Hizo ndio dunia inasubiria hiyo manifestation, udhihirisho. Dunia inasubiria. Leo nitamwambia okoka, Yesu anakupenda. Sawa, okoka. Lakini ni vigumu sana wewe kuokoka. Lakini leo nikimwambia kuna kaka yako labda ana changamoto fulani, labda hajatembea miaka 10, haya, Yesu anaweza kumtoa pale. Huyu Yesu nayekwambia habari zake anaweza kumuokoa. Nipeleke kwa huyo kaka yako. Ananipeleka, na kwa neema ya Mungu naomba kwa yule kaka, Mungu anajidhihirisha kwa nguvu zake. Yule kaka hajatembea miaka 10 anatembea. Haleluya. Akitembea huyu ataamini au hataamini? Viumbe vyote vinasubiri udhihirisho wa wana wa Mungu. Wapendwa, hizi ni nyakati. Najua Mungu ametuweka sehemu mbalimbali. Najua Mungu sio wote watahubiri madhabahuni kama ambavyo tunahubiri sisi. Lakini kuna kule Mungu amekuweka kama mwana wa Mungu, amekuweka kwenye ile ofisi. Kama mwana wa Mungu amekuweka kwenye ile biashara. Kama mwana wa Mungu kuna mahali amekuweka, anataka uwe suluhisho. Viumbe vinasubiria udhihirisho wa wewe kusimama katika nafasi yako. Uwe suluhisho pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema, unajua mimi sio mchungaji, mimi sio mchungaji. Viumbe bila wewe ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu? Sasa viumbe vinasubiria udhihirisho wa mwana wa Mungu. Ni wapi Mungu amekuweka? Viumbe vinasubiria udhihirisho wako. Acha nguvu ya Mungu ikatembee na wewe katika jina la Yesu Kristo. Acha udhihirisho wa Mungu ukadhihirike kupitia maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na sasa hivi tunaenda kuingia katika maombi. Tunaenda kuomba Mungu apigane. Najua kuna vita mbalimbali ambavyo yamkini umekuwa ukipigana na hujui namna ya kupigana. Wako malaika ambao wanaenda kutusaidia leo kukatakata. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vikisumbua watu. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vikitesa watu. Kama kuna mapepo ambayo yamekuwa yakitesa watu na yako katika ibada hii, leo yanaenda kusalimu amri. Kwa sababu iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Na kama kuna vitu ambavyo vimekuwa vikikushinda, haleluya, unaweza pia kuandika maombi yako haraka haraka, Ukayaleta hapa wakati kabla hatujaingia katika maombi. Leta hapa kwenye madhabahu ya Mungu. Tena pia kuomba kwa ajili ya hayo maombi. Kumbuka ni maombi ya vita. Tunaenda kuomba maombi ya vita. Tunaenda kumuengage malaika wa vita. Kwa hakikisha kwamba kama kuna kitu chochote, kama kuna haki yako yoyote, kama kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kimezuiliwa kwa namna yoyote katika ulimwengu wa roho, kama kuna vita unapambana nayo na imekushinda, leo tunaenda kuagiza malaika wa vita wakapigana hiyo vita, na lazima Mungu ajitwalie utukufu katika hili, katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na nataka nione watu wakiomba. Kama una maombi yoyote ambayo unataka Mungu aingilie kati, ambayo ni vita ambayo umepambana nayo muda mrefu, vita. Kumbuka naongelea vita, ni katika familia, ni katika ofisi, ni katika biashara, naongelea vita. Kuna vita umewahi kupambana nayo au unapambana nayo na haujui cha kufanya. Leta maombi yako kwenye box hapa. Yuko malaika wa vita ambaye ameshuka na ataenda kupigana hiyo vita. Popote utasikia shuhuda ya yale ambayo Mungu anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malaika wa vita atashuka na kupigana upande wako. Kuna mambo yatatokea kule kwenye familia yenu. Kuna mambo ya ajabu yatatokea kule kwenye ukoo. Kuna mambo ya ajabu yatatokea kwa sababu kumbuka kwamba siigizi, naongelea habari za udhihirisho wa nguvu za Mungu. Mungu atendaye, Mungu ajibuye, Mungu atendaye. Ninaongelea habari za nguvu ya Mungu, siigizi. Kwa sababu Mungu anapokuwa kazini kuna mambo ambayo anataka kufanya katika maisha yako. Lakini nasikia Roho wa Mungu anasema, sijui kama hili litawezekana. Nasema hivi, inawezekana. Ni leo, ni leo, ni leo. Bwana anaenda kudeal na hiyo hali, hiyo situation. Ni leo, ni leo, ni leo katika jina la Yesu Kristo. Kerebo shata na makore wa masanda. Rama maseke rebo shana makore wa masaka. Rima mashana na maseke rebo shata. Yuko malaika anaenda kupambana na kupigana vile vizuizi, vizuizi vya kuendelea kwako, vile vizuizi ambavyo vilikuwa vimewekwa kuendelea kwako. Kuna malaika ameshuka anaenda kupigana. Simama kwa miguu yako. Rama seke rebo shana na makore wa maseke. Rama mama seke rebo shata na makore wa maseke rebo. Riba sheta na makore wa masaka. Rima mama seke rebo shana na makore wa maseke. Rima mama seke rebo shata na makore wa mama. Yetaka yende rebo kore wa masaka. Huko mguso wa kiungu, huko mguso wa kiungu, ziko nguvu za Mungu zinaenda kushuka juu yako. Rebo seke terebo koria. Remo mosheta na mama seke ribo shata. Rima maseke ribo shata na makoria maseke. Riba sheta rebo koria mashata na makoria maseke. Rebo moshata na makoria maseke rebo shata. Rima maseke rebo shata na makoria masaka. Rebo moshata na makoria maseke rebo shata. Rebo seke rebo shata na makoria maseke. Rema mama seke rebo shata na ma. Yeketa yana na makoria maseke rebo shata na makoria maseke. Rama seke rebo shata na makoria maseke rebo. Karama maseke rebo. Yeketa yana na makoria maseke. Yekata yana na maseke rebo shata. Yekata na makoria maseke. Yeke rebo shata na makoria maseke. Rima maseke rebo sheke rebo koria masaka. Yeketa yana na makoria maseke. Yenda na makoria mashata na ma. Rima mashaka na maseke rebo shata. Rima maseke rebo shata na makoria maseke. Rebo shata na makoria masaka na maseke. Rama mama makoria masana na makoria masaka. Shika tumbo lako, shika tumbo lako. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninasimama na damu yako ya thamani katika jina la Yesu Kristo.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nasimama na damu ya thamani katika jina la Yesu Kristo.
Chochote kilichokuwa kimepangwa kuzaliwa kitu kipya, kilichokuwa kimekusudiwa kuzaliwa katika jina la Yesu Kristo, ambacho kimezuiliwa leo hii, ninasimama na damu ya Yesu, ninasimama na damu ya Yesu, ninasimama na damu ya Yesu.
Chochote kilichokuwa kimepangwa kuzaliwa, kitu kipya kilichokuwa kimekusudia kuzaliwa katika jina la Yesu ambacho kimezuiliwa leo hii, ninasimama na damu ya Yesu, ninasimama na damu ya Yesu, ninasimama na damu ya Yesu.
Ninatuma malaika wa vita akapambane, akapigane katika jina la Yesu, akakatekate ile minyororo ya kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natuma malaika wa vita akapambane, akapigane katika jina la Yesu, akakatekate ile minyororo ya kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuzuia ile biashara kuzaliwa, ile idea kuzaliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, wao kwanza kuzaliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuzuia ile biashara kuzaliwa, ile idea kuzaliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wale watoto kuzaliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote ambacho Mungu amekusudia kizaliwe kupitia mimi katika jina la Yesu Kristo.
Chochote kile ambacho Mungu kizaliwe kupitia mimi katika jina la Yesu Kristo.
Ninaamuru malaika wa vita katika jina la Yesu.
Ninaamuru malaika wa vita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amuru sasa malaika, amuru, amuru malaika, amuru malaika kwa jina
Naamuru malaika wa
Inatuma malaika, inatuma malaika wakapambane upande wa mama yule, upande wa baba yule, katika ile familia. Inatuma malaika wa vita akapigane katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Vile vifungo ambavyo vimekuwa vikifunga ile familia ishindwe kuendelea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vile vifungo ambavyo vimemfunga yule mama, yule baba ashindwe kuona akisonga mbele, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu inamfungua kwa jina la Yesu. Yule malaika wa vita akapigane sasa kuhakikisha anatolewa katika hiyo vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inatuma wale malaika wa vita wakapigane katika zile ofisi katika jina la Yesu. Kule mambo yamekuwa magumu, mambo hayasogei, mambo hayaendelei, inatuma malaika wa vita akapigane, akapigane, akapigane katika jina la Yesu Kristo. Rama maseke leo shata la makoria. Riba maseke leo shana la maseke. Rama maseke leo shana la makoria masaka. Inatuma malaika, malaika wa vita katika jina la Yesu Kristo. Inatuma malaika wa vita katika nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Popote ambapo kuna vifungo ambavyo vimesababisha kutokuendelea kwa nchi hii, inatuma malaika wa vita katika jina la Yesu akapigane kwenye eneo la uchumi, akapigane kwenye eneo la siasa, akapigane kwenye eneo la uongozi. Chochote ambacho kimefunga akili za watu, chochote ambacho kimefunga namna yoyote, katika jina la Yesu Kristo inatuma malaika wa vita, pigana, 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 pigana kwa nchi hii, pigana kwa viongozi wa nchi hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Inatuma malaika, malaika katika jiji, malango ya mji wa Dar es Salaam, inatuma malaika wakapambane na chochote ambacho kilitakiwa kiingie katika jiji la Dar es Salaam na kiwe manufaa kwa mwili wa Kristo. Inatuma malaika, malaika wakapambane kwa jina la Yesu na zile roho za uchawi ambazo zimekuwa zikisimama kuzuilia lile kusudi la Mungu, zile falme na mamlaka za giza, inatuma damu ya Yesu kwenye falme za giza, kwenye mamlaka ya giza, kwa jina la Yesu. Inatuma falme, falme, falme wa Mungu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikapambana na zile falme za giza katika jiji la Dar es Salaam inayozuia watu wao kupokea kile ambacho Mungu amekusudia, kwa jina la Yesu Kristo. Zile roho ambazo zimewafunga watu katika familia zile, rama sekerebo shanda, inamimina damu ya Yesu Kristo. Haijalishi ni mizimu ya mababu, haijalishi ni mizimu, haijalishi ni roho za aina gani, kama yale mapepo ambayo yalimwachia yule mtu ambaye alikuwa amefungwa na jeshi, nami natuma damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Inatuma malaika wakapigane, wakawekwa huru, familia ile ikawekwa huru, ile familia ikawekwa huru katika jina la Yesu. Wale watoto wakafunguliwe, wanafunguliwa hiyo vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo vifungo vinafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Rama mama seke leo shanda rama. Reba baba seke leo shanda rama. Reba baba saka. Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu. Unaweza kuamuru, unaweza kuamini, unaweza kuagiza. Usishangae. Nataka utume damu ya Yesu. Nataka utume malaika. Tuma damu ya Yesu. Ni situation gani? Ni situation gani ambayo imekuwa ikitesa maisha yako? Ambayo imekuwa ikitesa familia? Tuma damu ya Yesu. Rama sekea, yeketayana rama, yekeremo shanda rama, yeketayana rama seke, yenda rama kore masanda. Tunafungua hiyo vifungo kwa jina la Yesu. Tunafungua hiyo vifungo, vifungo vya kuchanganyikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, funguka. Ninatuma damu ya Yesu kwa jina la Yesu kwenye hivyo viti vya enzi vya familia kwa jina la Yesu, vikafungue, vikafungue malango ya mbinguni katika hiyo familia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rama sekerebo, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema kwenye zile ofisi, ikalete suluhisho kwenye ile roho ya ulevi ambayo imekuwa ikimfunga. Rama sekerebo, inatuma damu ya Yesu, inatuma malaika wakamfungua kwenye hiyo minyororo ya roho ya ulevi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unafunguliwa, unafunguliwa kutoka kwenye hiyo roho ya ulevi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Rama mama sekerebo, yeketana makoroma, unafunguliwa, unafunguliwa kwenye hiyo roho, hiyo roho ambayo imekuwa ikutesa, roho ya uzinzi, Inatuma wale malaika ambao walikuwa wametumwa kwa ajili ya kutumikia kusudi la Mungu juu ya maisha yako, wakapambane. Hiyo minyororo inakuachia, hiyo minyororo inakuachia